Wenzetu kutoka ADEM, na tunaye Dr. Siston Masanja ambaye ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM, lakini pia tunaye Dr. Alphonse Amul, yeye ni naibu mtendaji mkuu taaluma, na tunaye Bi Veronica Luhaga, yeye ni afisa habari yuko hapa. Kwa hiyo naomba kwa nafasi hii wanahabari, kama ilivyo ada kwenye mkutano wetu wa leo, taasisi ambayo iko mbele yetu kwa ajili ya kueleza utekelezaji wake na vipaumbele ni kama nilivyosema, Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mtendaji mkuu wa ADEM Dr. Siston Masanja aweze kuwasilisha taarifa yake, lakini baadaye tutampa nafasi msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa aweze kuzungumza naye kidogo, na baadaye tutafunga mkutano wetu baada ya mtendaji mkuu kuwasilisha taarifa yake na kumuuliza maswali kama yatakuwepo. Karibuni. Karibu mtendaji mkuu.
Kilikuwa kinahusu shughuli tunazofanya ili Watanzania waweze kuelewa ni nini tunachokifanya na wenye mahitaji waweze kuapply na kuja kupata haya mafunzo. Utekelezaji wa malengo kwa 2021 2022. Katika kipindi cha mwaka 2021 22 wakala umetekeleza yafuatayo. Kwanza, tumeweza kudahili walimu 1839 katika mafunzo ya stashahada ya uongozi na usimamizi wa elimu na stashahada ya udhibiti ubora wa shule DSQA ili kuwapa ujuzi na maarifa walimu katika usimamizi, ufuatiliaji na tathmini katika elimu. Hawa wanakuja kusoma pale. Qualification lazima kwanza awe ni mwalimu, au kama hajasoma walimu anaweza katoka pia idara zingine za serikali, kwa sababu nako kuna vyuo. Anaweza katoka Wizara ya Kilimo kwa sababu kuna vyuo vya kilimo. Anaweza kutoka kwenye kilimo na mifugo, kuna vyuo vya mifugo, kuna taasisi pia za kijeshi, kuna chuo cha polisi, kuna vyuo vya polisi, kuna vyuo vya magereza. Wote hawa wanakaribishwa kuja kusoma hizi programs. Lakini lengo ni kupata ujuzi na maarifa katika kusimamia hizo taasisi za kielimu. Namba mbili, umetoa mafunzo ya muda mfupi kuhusu udhibiti ubora wa shule wa ndani kwa maafisa 3860 ambao ni maafisa elimu mkoa, nimeonyesha hicho kitabu, maafisa taaluma mkoa, maafisa elimu halmashauri, maafisa elimu kata, ili kuwajengea uwezo wa kusimamia ufundishaji na ujifunzaji wenye kuleta tija katika elimu. Namba tatu, umetoa mafunzo ya muda mfupi kuhusu udhibiti ubora wa shule wa ndani kwa walimu 7612 ili kuwajengea uwezo wa kusimamia ufundishaji na ujifunzaji katika shule wanazosimamia. Tuliona tutoe hii package kwa ajili ya walimu na hao maafisa wengine, kwa sababu uongozi wa sasa na management ya sasa na utawala wa sasa, udhibiti ubora ni muhimu sana. Kwa maana kila kitu kinachofanyika lazima kiwe to the standard. Standard imekubalika iwe hivi, hao watu waweze kusimamia standard iwe hivyo, kwa maana ya ufundishaji na kadhalika. Lakini umeendesha mafunzo ya muda mfupi kwa walimu wakuu na waratibu wa taaluma 147 kutoka katika shule za msingi na sekondari Zanzibar chini ya mradi wa Mwanamke Initiatives Foundation MIF. Na tunaendelea na hiyo project, bado hatujamaliza. Tutaenda Pemba, tutarudi tena Unguja na kadhalika. Namba tano, wakala umeendesha mafunzo ya kamati za shule kwa washiriki 126 katika mkoa wa Songwe ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji katika zile shule. Wai Songwe kuna mradi unaitwa Shipo ndio uliofadhili haya mafunzo, wana shughuli zao kule. Wakala umeandaa mtaala wa shahada ya management ya udhibiti ubora wa elimu ili kuimarisha usimamizi na utoaji wa elimu bora katika ngazi zote za elimu. Lakini wakala umefanya tafiti 6 na kuwasilishwa kwa wadau mbalimbali wa elimu ili kubaini mapungufu na changamoto na kuandaa mafunzo wezeshi kwa wahusika. Zile nimeshazitaja huko nyuma. Lakini kwenye uandishi tumeandaa moduli 3 katika eneo la uongozi na usimamizi wa shule ili kuendesha mafunzo ya kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji wa ujenzi wa umahiri kwa walimu wa shule za sekondari Zanzibar. Wafadhili walikuwa ni Good Neighbors, wana shughuli zao kule Zanzibar, kwa walitupa ili eneo ili tuweze kuandaa hizo moduli ili ziwasaidie wenzetu wa Zanzibar kule kwenye sekta ya elimu. Namba 6, umeandika vitabu vya kujenga umahiri katika utekelezaji wa mtaala wa sekondari, kuboresha mbinu za ufundishaji na ujifunzaji na masomo ya sayansi, hisabati na Kiingereza kwa ajili ya shule za Zanzibar. Ilikuwa ni assignment ya pili, nayo tumeshaifanya. Lakini kwenye miundombinu kama nilivyosema, elimu inaenda pamoja na uongozi, pamoja na mambo mengine na mitaala nini, lakini inahitaji miundombinu. Wakala unaendelea na ujenzi wa jengo la ghorofa moja katika kampasi ya Mbeya, eneo la Iwambi, ili kuimarisha ufanisi katika shughuli za utoaji wa mafunzo ya uongozi na usimamizi wa elimu. Tayari ile kampasi iko live inaendelea, na kule Mwanza kwa tuipata pesa tukaanza kujenga kule Mbeya. Hayo ni baadhi ya vitu tulivyotekeleza, na labda malengo sasa ni yepi kwa mwaka 2022 na 23. In fact tayari kota ya kwanza imeshapita, tunaendelea na utekelezaji. Kuna vingine nitajaribu kuvigusia hapa. Katika mwaka 2022-2023 wakala umetekeleza mambo yafuatayo: kudahili walimu 2343 katika kozi za SELMA, DEMA na DSQA. Namba 2, kuandaa kiongozi cha mwalimu mkuu, School Leadership and Management Manual. Kile nilichokisema muda kidogo umepita, kwa tunataka kukifanyia review. Tunataka kukifanyia review ili kiendane na mahitaji ya sasa. Lakini tunatarajia kuandaa mwongozo wa utawala bora kwa viongozi wa serikali za mitaa, LGA Good Governance Manual, hapa kwa maana ya LGA na Local Government Authorities Good Governance Manual, kwa maana ya maafisa elimu, kata, halmashauri, mkoa na viongozi wengine ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri na wilaya. Na tuko kwenye process, tumeshaanza, tunaendelea na uandishi. Kutoa mafunzo ya uongozi na usimamizi wa shule kwa walimu wakuu wapatao 17,000. Hii nayo tumeshaanza maandalizi. Tukishamaliza hii manyo ndio tutakayotumia kuendeshea mafunzo kwa walimu wakuu wapatao 17,000. Sasa shule zetu za umma zinakaribia kufika 17,000. Lakini hapa tutagusa walimu wakuu na wasaidizi wao. Lakini kutoa mafunzo ya utawala bora kwa wasimamizi wa elimu katika mamlaka ya serikali za mitaa wapatao 6,350. Tutapitisha kwenye hiyo manual good LGAs, local governments good governance manual. Lakini tunatarajia kuanza ujenzi wa kampasi ya ADEM Mwanza, kwa sababu tayari eneo tulishanunua siku nyingi, kwa hiyo tunataka tuanze ujenzi kampasi ya Mwanza. Hizi ndio ahadi zetu. Lakini nichukue fursa hii kutaja baadhi ya makundi na mashirika ambayo tunashirikiana nayo, huenda kupitia nyinyi wanaweza wakasikia kwamba tumewatambua sana. Kuweza kufanikiwa katika shughuli zetu hizi, kulikuwa na ushirikiano wa mashirika, kwanza wizara na mashirika yasiyo ya kiserikali, kuna mashirika ya kimataifa, kuna taasisi za kimataifa.
Sasa kwanza ni UNICEF, wao wameweza kufadhili mafunzo kwa walimu wakuu wa nyanda za juu kusini kutoka mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe na Iringa. Kwa mikoa yote hii wana level ya diploma za management, za kozi za management ili uweze kusimamia shule zao vizuri. Na waliwafadhili kila kitu mpaka mzunguko wote tukamaliza. Kuna EQUIP Tanzania, Education Quality Improvement Program Tanzania, mafunzo ya uandaaji wa mpango wa maendeleo ya shule. Hicho kitabu tumekionyesha, hicho cha kusaidia walimu shule kuandaa mipango bora ya shule. Kuna World Bank, Benki ya Dunia, mafunzo ya uongozi kwa wakuu wa shule na maafisa elimu. Tumesema wale 17,000 na wale waandishi, World Bank kupitia Wizara ya Elimu wametoa ufadhili huo. Kwa hiyo wengine, kundi lingine ni Global Partnership in Education, RENS, GP RENS, wao wameweza kufadhili mafunzo ya kukuza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, nao kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na uongozi wa shule. Pia wamefadhili mafunzo ya udhibiti ubora wa shule. Ngine ni PS3 Plus, hii ni shirika la Kimarekani, wameweza kusaidia kuandaa moduli za mafunzo kwa kamati za shule na bodi za shule. Kwa hiyo tunapoendelea kutafuta fedha, tayari silaha tunayo mkononi, kwa sababu tayari hivyo vitabu tumeshaandika. Tukapopata fedha, manake hatuanzi tena kule kuanza kuandika. Tayari kuandika vile vitabu tutakuwa tumeshaviandika na tumeshaviandika, vimeshakamilika. Lakini tunashukuru Good Neighbors Tanzania Zanzibar Office, waandishi wa vitabu vya kujenga umahiri shule za sekondari za Zanzibar na kutoa mafunzo. Na Mwanamke Initiatives Foundation MIF, kutoa mafunzo ya uongozi na usimamizi wa elimu kwa wakuu wa shule Zanzibar. Pia wako Aga Khan University, tunashirikiana nao katika kutoa mafunzo ya Diploma in Education Management, ile stashahada ya uongozi na usimamizi wa elimu DEMA kwa walimu wakuu. Kwa sasa kuna walimu wakuu 50, lakini